Si mnataka watu waishi kwa amani na utulivu? Sasa hawaishi kwa amani na utulivu, majumba wanayakimbia kwa sababu ya wanawake. Si mchezo. Na nikisema wanawake kwamba nimetumia silaha ambazo wanazitumia wanawake, si kama peke yao, hakuna mijana dume mijeuri. Ipo mijana dume mijeuri mifisadi inasimbulia. Lakini naomba likipatikana jana dume fisadi linasimbulia, likutane na mwanamke kama huyu, naye ndani mwe mnawaka moto, yule anarusha silaha na yule anarusha, we mchezi na wewe. Lakini akipatikana mmoja baridi tu anaonewa. Imekuwa kama kanyolewa para, anawekwa konzi. Balaa, balaa kubwa, fedheha. Na hii fedheha itakuwa hapa duniani tunaona fedheha, lakini hii bado itakuwa fedheha ndogo. Fedheha kubwa iko akhera. Watu ambao siku hiyo watategemewa kwamba watafaidika na akhera yao, lakini watazama kwa sababu ya madhambi ya wake zao. Muomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Fudhuhu dunya, fudhuhu dunya ahwanu min fudhuhi al-akhirah. Hii fedheha ya dunia itakuwa bado ndogo, lakini fedheha ya akhera itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo leo ushakuwa unadhalilika mwanamume mwenzangu kwa sababu ya mwanamke. Leo umekuwa umeharibu kazi nyingi kwa sababu ya mwanamke kama huyo ambaye hana huruma na wewe. Yeye kila wakati anakunyanyasa. Mwanamume unamuona kakonda kama yule mdudu ambaye anaitwa kipepeo yule. Kakonda mwanamume. Na kila vikitolewa vyeo vipya kazini na yeye anapewa, lakini nyumbani hana raha. Kazini kila vyeo vikitokezea, sijui manager nini, twende, sijui utakuwa nani, twende wewe. Anachaguliwa yule, lakini jamaa taabani.